Shalom. Ushinde uchawi kwa nguvu ya neno la Mungu. Kitabu cha Ezekiel mlango wa 13 mstari wa 20, maandiko yanasema, basi Mungu asema hivi, tazama mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege, na leso zenu nazo nitazirarua, na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Haleluya! Ushinde uchawi wa mairizi. Maandiko yanasema ya kwamba Mungu ni kinyume cha mairizi. Na watu wengi wanatumia mairizi kwenye kazi zao, kwenye biashara, maofisini, maeneo mbalimbali. Irizi ni chambo kinachotumika kwenye ulimwengu wa giza kama ishara ya kumwaminisha mtu kwamba anatembea na ile madhabahu ambayo imempa hilo irizi. Lakini Mungu anasema ya kwamba hapendi mairizi, hapendi watu wanaoabudu irizi. Hii ina maana ya kwamba mtu yoyote ambaye anabebana na mairizi ni adui wa Mungu. Kwa hiyo mtu yoyote anayekuchawia kazini, ofisini, kwenye biashara, mahali popote kwa njia ya irizi, hauhitaji kupigana naye, unahitaji tu kumshtaki kwa Mungu, kumwambia Mungu, wewe umesema ni kinyume na mairizi, mbona fulani anatumia mairizi na umenyamaza? Mbona fulani anatumia mairizi na anatesa watu? Mbona fulani anatumia mairizi? Umesema wewe ni kinyume cha mairizi, mbona kama kuna mairizi yananifuatilia, mbona unanyamaza? Mwambie Mungu hivyo, tumwambie ya kwamba umeahidi ya kwamba uko kinyume cha mairizi, hivyo shughulika na adui hawa ambao wameleta mairizi huku kazini, wameleta mairizi huku sokoni, wameleta mairizi huku ofisini. Na umeahidi utazitoa roho zetu zilizokamatwa kwa njia ya mairizi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hebu achilia matamko, sema nafsi yangu haitashikiliwa kwa agano la mairizi, biashara yangu haitafungwa kwa agano la mairizi, roho yangu haitanyamazishwa kwa agano la mairizi. Mairizi hayataharibu ndoa yangu, mairizi hayatanidhoofisha kiafya. Uchawi wowote wa mairizi uliofanyika juu yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na utangazia kuharibika. Wewe unasema namna hiyo, unainua imani yako, afu unakuwa jasiri. Hata ukikuta irizi una uwezo wa kulitoa maeneo husika ukachoma moto. Na kama wewe ni mtu ambaye unatumia hivi vitu, lazima uachane navyo, maana hii ni sauti iliyoambatana na ghadhabu ya Bwana juu ya wote wanaotumia mairizi. Maandiko anasema Mungu ni kinyume cha hicho kitu, na Mungu analeta wokovu kwa watu ambao wamekuwa mateka kwa sababu ya mairizi. Hebu tuombe pamoja. Sema kwa jina la Yesu, hapana uchawi juu ya maisha yangu, hapana uchawi juu ya uchumi wangu, hapana uchawi utakaofanikiwa kwenye kazi zangu, hapana uganga kwenye familia yangu, hapana uchawi utakaofanikiwa kwenye familia yangu, hakuna irizi litakaloweza kuniumbisha. Na haribu mairizi yote ya aina zote, na hata yale yanayopumua. Natuma moto madhabahu zilizotengeneza haya mairizi, naagiza moto uyafuatilie hizo madhabahu, ukaziharibu hizo madhabahu katika jina la Yesu. Naagiza vita vikapiganwe kwenye hizo madhabahu, vita vikapiganwe. Mikaeli, jeshi lile la mbinguni lishuke lipigane na madhabahu zilizosambaza mapepo kwenye hii kampuni kwa njia ya mairizi, madhabahu zilizoleta mapepo hapa sokoni kwa njia ya mairizi, na haribu na vunja na bomoa katika jina la Yesu na kwa damu takatifu Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Mungu wa vita, anzisha vita na miungu iliyojengwa hapa kwa njia ya mairizi katika jina la Yesu. Wapigwe, waaibishwe, wafedheshwe katika jina la Yesu. Waachilie wanavyoshikilia kihalali kwa maagano ya mairizi kwa jina la Yesu. Inaagiza moto wake hapa kwenye ardhi, moto wake kwenye ofisi, moto wake kwenye hii biashara, moto wake kwenye hii kampuni. Naagiza kuanzia sasa mbingu zishushe majeshi yakapigane mahali hapa katika jina la Yesu. Rafiki yangu, hii ni utaratibu wa Mungu kukubusti unapojisahau au unapochoka kwenye kuomba. Endelea kuomba na nguvu za Mungu zitadhihirika hapo ambapo unamkiri Kristo katika jina la Yesu. Na kama ni mgonjwa, Mungu anakuletea uponyaji na uzima katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea kuomba na nguvu ya Mungu ikakuhudumie. Asante Kristo kwa ajili ya ndugu yangu anayesikiliza mahali popote katika jina la Yesu. Anavyoendelea kuomba, Mungu ukaguse maisha yake. Amen. Ni mchungaji Hope Livingstone Tumaini Tarimo. Fuatilia programu hizi, omba asubuhi, mchana, jioni, mpaka tukamshinda ibilisi kwa maandiko na kwa nguvu ya Kristo. Amen.